Unajua maumivu ya mtoto wewe? Mtoto anauma sana kwa pande zote mbili, iwe mama amezulumiwa mtoto na baba au baba amezulumiwa mtoto na mama. Lakini leo tunaongelea kuhusiana na baba ambaye anatamani kumuona mtoto wake, anatamani kuishi na mtoto wake, lakini hana nafasi ya kuweza kuishi na mwanaye kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu ya kipato ambacho kiko chini. Mdau wangu wa Thejinnaz, leo tubato kuhusiana na hilo, na wala si mwingine, tunazungumzia kuhusiana na Petimani, ni mzazi mwenzake na Esma Platnumz, ambaye tumeona Esma akiendelea kujichanganya na watu wengine, na pia Petimani tayari anaishi na mtu wake mwingine na mapenzi yao yamezaa matunda tayari, lakini anakosa usingizi kwa sababu anampenda sana mwanaye wa kike ambaye amezaa na Esma, lakini inasemekana kwamba ananyimwa uhuru hata wa kuonana na mwanaye, ana kiu hata ya kumsalimia, anaishia kumposti kwa uchungu kwenye mitandao ya kijamii na kuongea vitu vingi ambavyo vinatufanya sisi kama jamii tumuonee huruma Petimani wa kuache. Petimani rasta safi, Petimani mtu wa watu, lakini leo analia sababu ya mwanaye, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz ana mkono mzito ambao ameweka kwa mjomba wake, ndio maana baba mtu hapati nafasi. Hizi kesi ziko nyingi sana mitaani, mama kunyimwa mtoto au baba kunyimwa mtoto. Kiukweli labda mtoto uwe hauna mapenzi naye, labda mtoto awe hajakusumbua, sababu huwa tunasikia kuna wababa wanakimbia watoto, lakini mtoto kama amekuingia kwenye moyo wako, sidhani kama unaweza ukapata nguvu ya kukimbia. Kuna watu watoto wao ndio rafiki zao wakubwa. Hasa fikiria kitendo hicho anachofanyiwa Petimani kinaweza kikamuathiri kwa namna moja ama nyingine, kuanzia kwenye uchumi mpaka familia. Kwa nini? Anaweza akawa hayupo kwenye mudi muda mwingine hata wa kufanya kazi, akifikiria nimekosa nini mimi mpaka nafikia kitendo cha kunyimwa mwanangu, kumuona mwanangu, kuishi na mwanangu. Hata ingekuwa kwa zamzam, basi anaenda kwa mama yake, anarudi kwa baba yake, kwa sababu tuliona yule mzazi mwenzake na Petimani wa sasa hivi yuko tayari kumlea mtoto wake. Ni nini shida? Kwa mfano, Esma angekuwa hana kipato kizuri, wala Diamond hana kipato kizuri, Petimani angekuwa na maisha ya juu kidogo, au kama maisha alionayo angepata usumbufu mwingi sana kutoka kwenye ukoo mzima wa Esma Platnumz. Yote kwa yote, na angesema kwamba hahudumii mtoto. Tunaona wadada wengi sana, lakini akisha kuwa ana namna anajiweza tayari, hilo ni tatizo kubwa sana. Na mara nyingi wanaume wengi wamekuwa wakichapwa na fimbo ya watoto. Mama anakimbia na mtoto, atakulazimisha utoe mahitaji ya mtoto hata kama yuko mbali. Sawa, ni haki yake, lakini jinsi anavyokuwa anaomba yale mahitaji inakuwa tofauti kabisa, na inaweza ikakunyima mudi ya mtoto kupata haki yake. Anakuwa hana lugha nzuri. Kwanza unakuta anaishi na mtu mwingine, afu akikucheck anakuwa hana lugha nzuri ya kuweza kuongea na yule mtu ambaye anamuomba hizo hela za mtoto. Lakini kwa upande wa Petimani imekuwa tofauti, hawahitaji msaada wake wa aina yoyote. Lakini siku zinakwenda, maisha yanabadilika. Kesho mtoto wao atakuwa mkubwa na atatamani kwenda kwa baba yake. Unadhani wataendelea kumnyima mtoto au watamwacha mtoto aende kwa baba yake? Hebu niambie mdau wangu wa Thejinnaz, umewahi kukutana na visa kama hivi, visa vya mapenzi kama hivi? Hebu niambie hapo kwenye comment kupitia hapo Thejinnaz platform. Na ukikutana na kisa kama hichi, kama ni wewe, huwa unamshauri nini mtu ambaye yupo kwenye situation kama hiyo? Lakini tuendelee kumwombea Petimani kwa sababu Thejinnaz ni platform ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa za wajasiriamali, wabunifu na hata wanamitindo mbalimbali. Na Petimani ni moja kati ya watu ambao walikuwa na bidhaa ya Petimani Rasta Safi. Umeona, yalikuwa ni mafuta kwa ajili ya watu wote wenye dread na vitu vingine kama hivyo. Lilikuwa bonge moja la wazo ambalo limenifanya leo hata niweze kumzungumzia hapa kwenye Thejinnaz Business Battle fulani la uhakika. Petimani aendelee kuuza mafuta yake kama bado yako sokoni. Sisikii tena akifanya fanya promo na vitu vingine kama hivyo, lakini angeendelea kupushi kwa sababu watu wenye Wenye dread ni wengi sana sasa hivi, na masaluni humo watu wanapenda sana kusafisha nywele zao. Nafikiri soko liko wazi kabisa, angeboresha na kuendelea kuchapa kazi kwa sababu utajiri upo tayari, ana jina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bidhaa yake ina wateja wengi sana, hata angeileta hapa Thejinnaz platform tukamtafutia soko la issue hizo, afu tukawa tunagawana commission, sisi tukawa tunachapa kazi tu. E bana, Petimani Rasta Safi, pesa inapatikana na imani kuna siku utaishi na mwanao fresh tu kabisa, yani kizazi. Kama ni kweli wamekukazia mtoto, tuchape kazi kwa kuuza Petimani Rasta Safi, mafuta hayo hapo, ili kusudi tuweze kupata pesa mingi sana, kwa sababu tunaweza tukauza Tanzania yote na baadaye tukaenda nchi za pembeni na maisha yakawa safi kabisa. Hakuna kukata tamaa. Washikaji zangu wote ambao mnazalisha bidhaa Thejinnaz platform, sisi tunakuja kutatua changamoto ya soko kwa watu wote ambao wanazalisha na wanakuwa na ukakasi kwenye uuzaji wao. Sisi tunakuja tunakaa katikati pale, tunauza pamoja, tunatangaza pamoja. Lakini kama una bidhaa na wewe unataka kutangaza au kuuza kupitia Thejinnaz platform, ni cheki kupitia namba yangu ya WhatsApp ni 0653283890. Lakini leo tuko na Petimani. Petimani Rasta Safi, mtoto atarudi tu. Bana, maji ya saa baridi. Si unajua mtoto atakuwa na mtoto wa kike ni mtoto wa baba, angekuwa mtoto wa kiume ni mtoto wa mama. Ndio maana unaona Diamond Platnumz yuko bega kwa bega na mama yake mzazi. Bana, hii hapa ndo Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, na kama huja subscribe fanya kusubscribe ili kusudi tu tunakwenda sawa. Ciao.